Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, na matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Bwana, tunafahamu kwamba mwezi huu wa 10, tarehe zile za mwanzo mwanzo ni siku ya kuzaliwa ya Naseeb Diamond Simba, nguli wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania. Ana AKA kibao, lakini sisi tunamtambua kama Diamond Platnumz, msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika game ya music, lakini pia amekuwa akichaguliwa katika baadhi ya tunzo kubwa sana duniani, na baadhi ya tunzo aliwahi kuzishinda, lakini pia zingine hakuwahi kushinda kwa sababu tunafahamu kuna wasanii wengine wakubwa sana Afrika na vitu kama hizo. Kwa mwaka uliopita tulishuhudia kwamba aliweza kushiriki katika tunzo za BET. Of course ni mwaka huu, sio mwaka uliopita. Aliweza kushiriki katika tunzo hizo na hakufanikiwa kupata tunzo ile. Aliyefanikiwa kuichukua alikuwa ni Burna Boy. Lakini pia Diamond hakuweza kukata tamaa, akaamini kwamba atapata tena kwa mwaka mwingine na vitu kama hizo. Pia ni kitu ambacho mashabiki walio wengi wamekisubiria sana, pia tukishuhudia kwamba amechaguliwa tena katika tunzo zingine tena kubwa tu, na pia anawania na wasanii wakubwa sana kama wakina Wizkid, wakina Burna Boy na vitu kama hizo. Ni wasanii wengi sana ambao amewekwa nao katika kipengele kile kimoja. Lakini pia kama jinsi ambao tunafahamu kwamba ni mtu ambaye mara nyingi hakati tamaa na vitu kama hizo. Sasa kwa mwaka huu 2021 aliahidi pia kuiachia albamu yake ambayo mpaka sasa haijatoka, lakini aliipa jina la Swahili Nation, kitu ambacho mashabiki walio wengi wanasubiria kwa mkubwa zaidi kuona kile kitu ambacho msanii huyu amekiandaa kwa mashabiki zake ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakimfuatilia. Sasa katika siku yake hii ya kuzaliwa ambayo inakaribia, ni siku za karibuni karibuni hapa, sio siku nyingi. Kwa hivyo watu wengi sana wamesubiria kitu hicho kwa mkubwa zaidi kuona kwamba kile kitu ambacho Zari alikizungumza kwamba anakuja Tanzania kwa ajili ya hiyo party ya mzee mzima Diamond, je, ni kweli atatokea au inakuwaje? Bado mashabiki walio wengi wanasubiria kwa mkubwa zaidi kufahamu, je, ni kweli atatokea au inakuwaje? Kwa sababu tunafahamu katika party ya Zari the Boss Lady iliyofanyika mwezi huu wa 9, tulishuhudia kwamba Diamond hakufanikiwa kwenda, japokuwa alituma tu salamu kama kumtakia siku njema kuzaliwa, ijapokuwa hakufanikiwa kwenda na vitu kama hizo, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza maswali mengi, sasa mashabiki wa Zari the Boss Lady wakisema kwamba je, Zari the Boss Lady atakuja Tanzania katika siku ya kuzaliwa ya mzee mzima Diamond, lakini kama hatakuja, je, atamleta mtoto wake ambaye ni Tiffah, ambapo Diamond alisema kwamba Tiffah itabidi asherehekee tena siku nyingine ya kuzaliwa hapa Tanzania, ikimaanisha kwamba sherehe ya siku ya kuzaliwa nikimaanisha kwamba sherehe ya siku ya kuzaliwa, kwa sababu tunafahamu kwamba siku yake ya kuzaliwa ilifanyika kule Afrika Kusini. Diamond hakufanikiwa kwenda, japokuwa alimpigia simu Zari the Boss Lady akaongea na Tiffah kwamba inabidi wakubaliane na Zari the Boss Lady ili pati nyingine ifanyike ikiwa hapa Tanzania. Sasa wengi wakamaanisha na kufikiria kwamba huenda kwamba katika siku ya kuzaliwa Diamond akaunganisha pia na hiyo party ya mtoto wake wa kike ambaye ni Tiffah. Lakini pia Diamond siku yake kuzaliwa inafanana na mtoto wake ambaye amezaa na Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya, Naseeb Junior. Kwa hivyo kila mtu amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kitu gani ambacho kitatokea katika hizo siku za kuzaliwa kati ya Diamond pamoja na mtoto wake, kwa sababu siku zao pia ni moja, kwa maana kwamba Diamond alizaliwa mwezi wa 10 tarehe za mwanzo tarehe 2 hivi, lakini pia hata mtoto wake yule Naseeb Junior alizaliwa mwezi huo huo na tarehe hiyo hiyo pia. Kwa hivyo watu wengi wamesubiria kwa mkubwa zaidi kuona kitu gani ambacho kitatokea na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho of course mashabiki walio wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kunako mitandao ya kijamii kwamba kama itatokea Diamond akafanya party ya pamoja yeye na mtoto wake yule wa kule nchini Kenya, basi lazima Tanasha Donna atakuja Tanzania. Lakini pia kama Zari the Boss Lady akiamua kumleta mtoto wake Tiffah kwa ajili ya kusherehekea party yake, another party ambapo Diamond alizungumzia kwamba itafanyika Tanzania, kama ni kweli ameamua kuifanya katika tarehe hiyo hiyo ambayo yeye atafanya party yake, basi pia Zari the Boss Lady lazima aje Tanzania, kwa maana kwamba lazima Tanasha Donna na Zari the Boss Lady wakutane sehemu moja katika hiyo party ambayo itaandaliwa na mzee mzima Diamond. Bwana, kila mmoja anavuta picha katika hilo. Itakuwaje wawili hawa wakikutana kwa pamoja? Sababu tunafahamu kwamba wote hawa wamezaa na Diamond na wote hawa pia walikuwa wanampenda Diamond, ijapokuwa ilithibitika kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye alikuwa anampenda sana Diamond na vitu kama hizo. Bwana, hiyo imeenda viral sana, kila mmoja amekuwa akizungumzia. Pia nimepitia baadhi ya maoni ya watu wengi hapa, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, na kila mmoja pia amekuwa akizungumza la kwake kwamba je, itakuwaje ikiwa hivyo ambavyo wengi wanafikiria kwamba Zari aje Tanzania, Tanasha aje Tanzania, wakutane hapa Tanzania, au sio? Katika hiyo party ambayo itafanyika ni kitu kikubwa sana ambacho kitatokea, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu ambaye ni mlengwa hapo ni Diamond, kwa sababu Diamond ndiye ambaye aliweza kuzaa na hawa watu wawili, Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa hivyo naamini hamna kitu ambacho kitaharibika. Hayo ni maoni tu ya mashabiki wale wengi ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hayo, kwamba je, inawezekana kwamba kitu ambacho alikizungumza Diamond kuhusiana na party ya mtoto wake wa kike ambaye ni Tiffah itafanyika Tanzania, huenda amelenga kuifanya katika siku yake hiyo ya kuzaliwa. Lakini kama jinsi ambavyo tunakumbuka kwamba tarehe hiyo ya Diamond ya kuzaliwa ni sawasawa na tarehe ya mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior aliyeko kule nchini Kenya, mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Sasa ngoja nipitie baadhi ya maoni hapa ya mashabiki kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na siku ya kuzaliwa ambayo imesubiriwa sana sana, siku ya kuzaliwa ya Diamond ambayo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kitu gani ambacho kitatokea, lakini pia kuona kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Naseeb Junior pia naye kuzaliwa siku hiyo hiyo, lakini pia kama kweli Tiffah atakuja Tanzania kwa ajili ya kusherehekea party yake ambayo Diamond alimwahidi na vitu kama hizo. Kwanza Zari the Boss Lady kuhusiana na swala la kuja Tanzania alizungumza na kuweka wazi kwamba ni swala ambalo lipo, na kwa sababu Tanzania ni sehemu yake kubwa ambayo anaipenda kwa sasa, lakini pia ni second home, kwa maana kwamba ni sehemu yake nyingine, nyumbani kwake kwingine, sehemu ambayo pia kuna familia yake Bi Sandra na familia nzima ya mzee mzima Diamond. Kwa hivyo kuja Tanzania kwake ni swala la kawaida, iwe kuna sherehe au hamna sherehe, anakuja Tanzania. Hilo ni kweli kwa sababu tunashuhudia kwamba kwa mwaka huu amekuja Tanzania mara kadhaa na kulikuwa hamna sherehe, kwa maana kwamba mara kwanza alikuja kwa ajili ya zile Claysoft na vitu kama hizo, lakini pia mara pili alikuja na vitu kama hizo. Kila mtu anaamini kwamba anakuja kwa sababu ya Diamond na vitu kama hizo, na sio kwa sababu labda kuna sherehe fulani na vitu kama hizo. Lakini kwa awamu hii anasema kwamba hajawahi kusherehekea kwa muda mrefu akiwa pamoja na Diamond, ijapokuwa walisherehekea zamani tu. Kwa sasa anatamani sana kusherehekea kwa pamoja na nguli huyo Bongo Flava katika siku yake ya kuzaliwa. Pia anasema kwamba ameandaa zawadi nyingi sana kwa ajili ya Diamond, na pia ameandaa zawadi nyingi sana kwa ajili ya mama mkwe wake ambaye ni Bi Sandra. Ina maana kwamba atamshukuru kwa kumzalia nguli huyo Bongo Flava, Mr. Naseeb. Bwana, katika hilo una maoni gani? Kwa sababu story hiyo ni story ambayo imezidi kutrend kunako mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya mashabiki hapa wanasema kwamba wanasubiri kwa mkubwa zaidi kwanza hiyo siku ya kuzaliwa ya Diamond, nguli huyo Bongo Flava. Lakini pia kingine ni kwamba wanasubiri kuona kwamba je, Tanasha Donna atamleta mtoto wake Tanzania kwa ajili ya kusherehekea hiyo party na babake mzazi ambaye ni Diamond. Lakini pia baadhi ya mashabiki wengine wanasema kwamba nao wanasubiria kwa mkubwa zaidi kuona hilo tukio ambalo alitatokea la Diamond kukutana na familia yake hiyo. Anamaanisha kwamba kukutana na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, lakini pia kama jinsi ambavyo alivyoahidi kwamba lazima Tiffah aje kwa ajili ya kusherehekea second another birthday. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi issue hiyo ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia. Sasa katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media na kuifanya sehemu yako ya kwanza kukupa zile zote ambazo zinazidi kutrendi katika mitandao ya kijamii na kila sehemu.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.